Sasa pale mimi nilisikia uchungu sana. Nilijikaza tu kuona kaka zangu wanatoka jamani.
Pole sana.
Wenzenu ninahisi nitampoteza mama.
Pole sana. Pole.
Mama ana presha ya kushuka jamani.
Yes, kutoka hapa Mwananyamala Kisiwani, mtaa wa Sindano, ambapo kuna tukio la kijana mmoja alifahamika kwa jina la Aisam amemuua baba yake mzazi pamoja na baba yake mdogo kwa shoka nyumbani kwa baba mzazi na mtuhumiwa, tukio ambalo linatajwa kutokea ama kufanyika siku ya jana usiku, na mtuhumiwa kuchukua uamuzi wa kufukua, kuchimba shimo na kuifukia miili hiyo yote miwili. Lakini mara baada ya muda kadhaa kupita, watu waliweza kubaini tukio hilo ambalo lilitendeka nje kidogo ya nyumba ya marehemu ambaye ndio baba mzazi wa mtuhumiwa huyo, na tayari jeshi la polisi limemtia nguvuni na kuendelea na uchunguzi na taratibu nyingine za kisheria. Tayari Mpenja TV tumezungumza na shangazi, majirani pamoja na ndugu wa familia hii pamoja na mtuhumiwa, huku taarifa zipo zikieleza kuwa mtuhumiwa huyo alirudi Tanzania kutokea South Africa, ambapo huko alikuwa na mgogoro na mjomba wake ambaye alikuwa akiishi naye huko. Mpenja TV tupo hapa na kuhakikisha tunakuletea kile ambacho kinaendelea kutokea hapa. Mimi ni 255 Keni, nyuma ya kamera ni Luke de Pablo. Endelea kuwa nasi.
Wewe Atibu.